Arnold Adidi kwa uketo wa taarifa hiyo. Tukisalia na taarifa hiyo, mtazamaji, ni kuwa ulimwengu unapoadhimisha siku ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, programu ya Okoa Malaika imefikia hatua muhimu katika juhudi za kupunguza vifo vya watoto hao nchini. Tessie Musalia, mke wa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, alishiriki sherehe ya siku ya kuangazia watoto njiti katika hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi, ambako alitoa vifaa maarufu incubators kwa kaunti za Kilifi, Lamu, Tana River na Garissa. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Tessie alisema programu hiyo imefanikiwa kutoa incubators kwa kaunti 20 kufikia sasa, akisisitiza kuwa zaidi zitatolewa kwa kaunti za Kwale na Taita Taveta ifikiapo mwezi wa 4 mwaka ujao. Alibainisha kuwa hatua hiyo inadhihirisha ushirikiano imara kati ya Okoa Malaika, wafadhili, wahudumu wa afya na serikali kuu pamoja na ile ya kaunti. Pia Safaricom na M-Pesa Foundation walipongezwa kwa kuchangia vifaa hivyo.
Malaika is an infant preterm program distributing neonatal equipment to medical facilities in Kenya to ensure the well-being of mother and child. The Itando Mission of Hope Hospital is a health facility established by the Mudavadi Memorial Foundation Trust Fund. And on that day, we distributed incubators to facilities in the western region of Kenya. As of today, we have embraced 20 counties and the journey continues. We have great partnerships, and today I would like to give a special recognition to Safaricom, who, through their goodness and seeing the work that Okoa Malaika has been doing, have donated part of the equipment that you see here today.
Ni jukumu letu kuhakikisha mwanzo tunawaelimisha wananchi, na pili, wizara zote za afya katika kaunti zetu tuwe tumejipanga na kuhakikisha kuwa hii SHA imekuwa successful katika kaunti zetu na nchi yetu.